Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanashalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea leo ya kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya jana, mnyama alama tatu muhimu pamoja na mabao mawili. Haikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi, haikuwa rahisi vipi? Ilikuwa rahisi. Bahati ilikuwa upande wao jana, wamefungwa goli chache sana, mbili, washukuru Mungu. Lakini mwalimu akae aangalie wachezaji, aongee nao. Kuna nafasi tumezipata tukuzitendea haki. Sasa kuna mechi nyingine inahitaji nafasi ile ile moja tu iamue matokeo.
Ndio.
Aangalie wachezaji wake namna gani wanakosea, sijui papara, sijui nini, sijui pressure ya mchezo, lakini all in all wamecheza vizuri. Kilichonikwaza tu kwa nini tumewafunga mbili.
Kwa nini mmewafunga mbili?
Hiko ndo kilichonikwaza mimi.
Suleiman Mwalimu, mshambuliaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, siku ya jana aliweza kushinda bao la kwanza, lakini kuna nafasi nyingi ambazo aliweza kuzikosa. Mchezo unaofuata unaenda kukutana na Azam FC. Ni wazuri kweli kweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwarabu, mnaingiaje ingiaje?
Sisi tutaingia kwa kujiamini, tutaingia na confidence kubwa sana. Tutaingia hii mechi kwa kuiendea kwamba tukishinda mchezo wao tutabakisha pointi ngapi chini ya mtaji, ya mtani. Sawa. Kwa hiyo tukipotea tena hapa kwa Azam, ina maana tutapoteza tena malengo yetu. Hakuna namna, tunahitaji pointi tatu kuliko wakati wote. Yaani hakuna mechi muhimu kama ya Azam.
Ibenge mwalimu wa mifumo,
Atatusamee. Atatusamee na mifumo yake.
mwalimu wa mbinu kweli kweli.
Mwanzo alituokota tuko sawa tu, sio kwa safari hii. Na kuhakikishia
Mara ya kwanza Ibenge aliwabahatisha.
alituokota. Unajua kutubahatisha, sijui nizungumzie vipi yani. Kubahatisha inaweza ikajirudia tena bahati. Mwanzo alituokota tulikuwa tuna mwenyewe, yani tumezagaazagaa tu. Sijui umeelewa? Yaani ukiokota kitu ambacho ni ukutarajia na hutegemei kuja kuokota tena. Lakini bahati inaweza ikafululiza mara mbili, tatu, nne, ukawa bahati iko kwako tu.
Jeuri hiyo naitolea wapi?
Shehe, mpira si unachezwa hadharani bwana. Na kipato si huleta majivuno. Una Libasse Gueye. Sawa. Anseti Aura, Selemani Mwalimu Sele, Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa Mungu akupe nini tena?
Mnaenda nyumbani kwa Azam FC, kumbuka.
Simba ana ugeni wapi? Hebu niambie Simba ugeni wapi? Katika hii mipaka ya nchi ya Tanzania, Simba mgeni wapi? Hadi uniambie nyumbani Chamazi ni nyumbani kwa Azam. Ili ukitaka kujua Simba ni mwenyeji hapo Chamazi, kahesabu mashabiki wa Azam na Simba wapi watakuwa wengi. Ukiwachanganya wao wa Azam wenyewe na nyuma mwiko, bado hawatofikia washabiki wa Simba. Sijui umeelewa vizuri. Na hao hao washabiki wa Azam ukiwaangalia akishakuwa amevuka miaka 20 kuja juu, huyo sio wa Azam, ametoka kati ya hizi klabu mbili hizi, Simba au Yanga. Ukimkuta mtoto ana miaka 7, 10 kuja chini, huyo ushabiki wa Azam. Lakini ukikuta Zel na miaka 40, 38 na mimvi, anakwambia Azam anaibia hela tu. Hakuna shabiki wa Azam mwenye miaka 30 kuendelea, miaka 25 kuendelea. Wametoka huku huku.
Unamwambia nini babu Zaka za kazi?
Amedandia mtumbo wa vibwengo. Yaani amekuja kwenye timing mbaya kweli kweli. Sijui umeelewa vizuri. Sasa hivi ukituuliza sisi tunahitaji nini kati ya uwanja au Irizar au pointi tatu za Azam? Sisi tunapita na pointi tatu za Azam.
Kwa vyote mnavikataa.
Kwa sasa hivi utuambie bwana uwanja huu hapa. Sawa, project hii hapa, hela hii hapa. Irizar ili hapa. Pointi tatu za Azam hizi hapa. Chagua kimoja. Sisi tunapita na pointi tatu za Azam. Hakuna namna tunahitaji pointi tatu za Azam kama kipindi hichi. Hakuna namna tunahitaji ubingwa wa NBC kama wakati huu. Na nikudokezee tu. Wewe fuatilia, unafuatilia mpira?
Angalia.
Kidogo unafuatilia fuatilia. Kwa msimu huu 2020-2026, asilimia 99.99 timu zitakazobeba makombe, yani zitakazokuwa mabingwa kwenye nchi zao, wanavaa jezi nyeupe na nyekundu.
Kwa maana hiyo mnyama safari hii pengine anaweza kanyanyua makwapa.
Sijui sasa kama anavaa jezi ya rangi hizo basi ndio bingwa kwenye nchi yake. Kila timu ambayo inavaa jezi nyeupe na nyekundu atakuwa bingwa kwenye nchi yake.
Matumaini ni makubwa kwa mnyama.
Sio matumaini makubwa kwa mnyama. Huyo mpinzani wake hana uhakika wa kupata pointi kwetu.
Kwa kumaanisha bingwa mtetezi.
Mechi ichezwe pale pale Avic Town. Sijui umeelewa vizuri. Yaani sijui asihangaike, sijui Zanzibar, sijui Taifa, sijui Isamunyo, sijui KMC, pale pale Avic Town. Kusiwe na mashabiki hata mmoja. Akitaka mashabiki aruhusiwe kuingiza yeye, si tusiingize. Sema waandishi wa habari tu wa kurekodi matukio wawepo. Hatufungi.
Mnyama anaondoka na alama 3.
Na ikiwezekana sisi tucheze 10 au wacheze 11, hatufungi.
Mwalimu Steven Barker unamzungumziaje tangu alivyoweza kuingia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na maboresho ambayo ameyaleta ndani ya dirisha dogo? Unaiona Simba ile ambayo mlikuwa mnahitaji, ubora wa Simba umerejea, makali ya Simba yamechachamaa?
Kwa asilimia kadhaa tumeiona Simba ambayo tunahitaji, lakini bado hatujaiona ile Simba yenyewe, Simba ya Pirabiliani ile kina Chama, Miquissone, Mugalu, John Bocco, Kagere. Umeshanielewa? Lakini ukocha kama saikolojia yake itatulia, asifikirie nyumbani. Huyo saa nyingine makocha wanadaika na wanawake zao, bwana huku mtoto anaumwa, akili inakuwa iko sawa. Kama atatulia saikolojia yake, anakula vizuri, anashiba vizuri, watoto wanaenda shule, mke wake kule anaishi vizuri, yani hana stress, anaiwaza Simba Sports tu. Break ya kwanza msimu ujao Champions League nusu finali. Alafu mtatuambia tunacheza na nani finali. Afanye usajili huu, si dirisha la kwanza akafanya usajili wachezaji kadhaa. Afanye dirisha kubwa usajili, alafu aimarishe tena dirisha dogo. Break ya kwanza mtakuja kutuuliza finali sisi tunacheza na nani kati ya yule na yule, wakati huo sisi tushafuzu. Wakati nyinyi mnataka nani apite kati ya yule na yule? Maana si kawaida yao kuhamia timu, kila wakinini wanahamia timu. Yaani tuko vibaya, yani tuko vizuri vibaya mno. Sijui umenielewa? Yaani sasa hivi mimi hakuna kitu ninachokitamani kama kuiona Simba inacheza. Hii hapa katikati timu ya taifa imenikwaza sana. Kilo kibao zimepungua, Simba ichezi. Sijui umenielewa? Unapata stress wiki nzima. Sawa, unaenda kazini wiki nzima. Alafu mwisho wa wiki unakuja kumuona mnyama. Tena mimi nafurahi kabisa, yani kwa wiki tunamuona Simba mara mbili, tarehe 2 tumecheza, tarehe 5 tunacheza. Unanenepa, yani unakuwa una stress.
Hiyo tarehe 5 mtego.
Mtego wa nini? Mtego kwenu nyinyi watu wa nyuma mwiko. Na kuhakikishia 50,000 na kuwekea juu ya ubao. Si beti wala si, nitakupa kama zawadi Azam akipata sare. Azam sio sare.
Azam
Sio, nisikilize makini kwa makini. Sio sare, nakupa kama hiba zawadi.
Ila Mwarabu utimizaji ahadi zako.
Nisikilize, nisitimize hadi wapi? Nilikwambia Yanga ndani ya mechi tatu hizi asipodondosha pointi nikupea baya la sikukuu ulipata. Si ametoa sare hapa, vijora kibao hapa vinafululizana tu. Hadi Mwamnyeto akampa kazi ya kuandikisha watoto wasiopata nguo za sikukuu, yeye ndo akana anaandikisha sare kule, mtu asiyekuwa na uhakika mwanae kuvaa, wakawa wamekata majora kule. Mwamnyeto unaenda na unataja jina na kuandikisha. Kila wiki watu walikuwa watoto wanaenda kupata sare za sikukuu. Na bado ofa sijui inaendelea, maana sikukuu zinaendelea. Leo Ijumaa Kuu, Pasaka.
Tuendelee katika
Kwanza ili tulimalize ile sadaka yao ya sare inaendelea au haiendelei? Sikukuu bado hazijaisha. Idi tumeshukuru watoto wamepata sare.
Kesho Young Africans anacheza
Kwa hiyo ndo nataka kujua zile sadaka zao zile za kukata sare, zile za kuwapa watoto yatima maskini. Sikukuu bado inaendelea. Leo ni Ijumaa Kuu, kesho kutwa Jumatatu ya nini inaitwa?
Jumatatu ya Pasaka.
Jumatatu ya Pasaka. Ina maana hizo sadaka zao za kutoa sare kwa watu wasiojiweza inaendelea au imeisha? Lakini mimi naombea Mungu aendelee kutoa sare ili kwa sababu waendelee kupata mema zaidi, wabarikiwe.
Kesho Yanga na Prison katika uwanja wa KMC.
Upi huo? KMC kama kawaida. Majora bado hajaisha, sare takiwa zikatwe nyingi tu.
Unamwona Young Africans akipoteza katika uwanja wake wa nyumbani?
Apotezi lakini atadondosha pointi.
Unaiona sare
Naiona kudondosha pointi. Unajua kudondosha pointi?
kama kufungwa ama ni sare?
Yaani afu pointi inadondoka, yani ujue kudondosha pointi kwa kuumia zaidi, unaongoza 1-0 hadi dakika 94. Alafu chuma kinapigwa kona inaingia moja kwa moja, inakuwa 1-1. Ah, inauma sana. Watafungiwa sana. Kipa nani kesho?
Kati ya Msheri hapa achagua mwalimu.
Kipa nani?
Kati ya Msheri
Namba 2 wewe Yanga umjui? Yanga na makipa wangapi?
watatu.
Kuna kuwa na goalkeeper namba 1. Sisi ukituambia akitoka Tanja anaingia Abeli, alafu anafuata mwingine.
Unataka kusema anacheza Masaranga?
Mimi nataka kujua kipa namba 2, sio kazi yangu mimi kujua anacheza nani. Lakini sisi tunapojua akiumia mchezaji fulani anacheza fulani. Kwa hiyo obvious kuna kipa namba 2 badala ya Djigui, bondia. Badala ya yule kipa namba 2 nani? Taja jina, kwani unaogopa nini? Shida iko wapi? Hata ukimtaja, mtaje yoyote katika hao unaowajua wewe.
Kuna Masaranga lakini kuna Msheri.
Sare hiyo. Hiyo sare imeisha hiyo. Sare bwana wewe. Ujue tuongee ukweli. Yule Djigui Diarra mimi namwombea Mungu hata ifikie mahali aondoke hapa. Anatukwaza sana, anatuchelewesha. Yaani kuna sehemu Yanga anapotea kabisa yule jamaa. Hasa ndani ya hizi mechi hizi.
Unamwombea
Aondoke msimu ukisha achukuliwe, kwani Waarabu hawamuoni? Lakini sidhani kama ataendelea kukaa. Yule hadi akija anatucheleza kwenye ubingwa shehe wangu, wewe ujue tunachokifanya.
anawachelewesha katika nini?
Nakwambia hadi ligi inaisha, hadi ligi inaisha msimu huu. So ligi inaisha. Hizi mechi alizofungiwa anarudi. Sisi tunaongoza ligi kwa pointi 6 juu.
Kumbe Diarra anaumiza kichwa eh?
Kipa nani anayetaka kesho? Nataka kujua kipa nani?
Kati ya Masaranga ama mchele.
Sare hiyo. Sadaka inaendelea kesho. Msimu wa Pasaka huu. Nakuhakikishia sare kesho. Sare. Njoo tuangalie mechi pamoja, unywe Pepsi baridi. Sisi tunajua matokeo bana.
Tunajipoza au unajipoza
Sisi tunajua matokeo. Na kesho kutwa mechi ya Azam njoo uangalie mechi na sisi. 50 na kuwekea juu ya ubao pale. Mechi yani sijui, sitaki kujua kikosi anaanza nani wala nani, na kuwekea 50 juu ya ubao. Azam akipata sare au asipochezea chini ya chuma mbili. Yaani atakula chuma mbili na pointi 3 tunaondoka nazo.
nyama
Na pointi 3 tunaondoka nazo.
Au sare.
Sare hapati.
Chuma mbili.
Azam kufa kesho, kesho kutwa tarehe 5 ni kama kifo kwa mwanadamu. Sijui umenielewa? Yaani ukishaitwa mwanadamu umezaliwa, ujue kufa ni lazima. Ndio kitu kitakachomkuta Azam kesho kutwa.
Hii tumekula.
Sijui umeelewa vizuri? Anakula chuma mbili, tunaondoka na pointi 3 na chuma mbili. Sare hakuna hiyo mechi. Matokeo ni moja tu, hakuna sijui mpira una matokeo matatu. Tokeo moja tu.
Nyama chali TFF.
Hayo ya nje ya uwanja mimi sishughuliki nao, mimi nashughulika ndani ya uwanja.
Shukran sana.
Karibu tena.
Asante sana.